Kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Mwandishi ni Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nami msomaji na mchambuzi wako ni Helbert Mlelwa. Nikukaribishe katika uchambuzi huu wa vitabu vya Mbarikiwa Mwakipesile, na tunaanza na kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani ambacho kiliandikwa mwaka 2015. Na pia ningependa kwa yeyote ambaye atakuwa anafuatilia uchambuzi wa vitabu hivi, basi angeanza na kitabu hichi cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Kichwa cha kitabu ni Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Maelezo yanayofuata hapo chini ni sababu yoyote itakayokufanya usiwe na maombi mengi ndiyo machinjio yako. Sababu yoyote itakayokufanya usiwe na maombi mengi ndiyo machinjio yako. Mwandishi ni Mbarikiwa Mwakipesile. Twende nyuma ya kitabu na tuone maandishi yaliyoandikwa huku nyuma. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Mbarikiwa Mwakipesile. Haijalishi kuwa wewe ni askofu, ni mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti, mwimbaji maarufu, tajiri, msomi, maskini, mtawala, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara, huna kazi, bila maombi mengi, kila hali za kujisikia vibaya zitakuwa juu yako. Yaani, utakuwa na muda mwingi wa kujisikia vibaya kuliko kujisikia vizuri. Utasingizia wakati, mazingira, watu wengine walio au wanaokunenea au kukutendea vibaya, lakini haitaepua vichapo na mahangaiko ya kila namna ya moyo wako na mwili wako. Utakaliwa na magonjwa yatakayoingia na kutoka ndani yako kama yatakavyo, hata kama umefundishwa kuyaseta, kuyakemea, kuyapinga na kuyakataa. Kiujumla, utakuwa mateka na mteja wa shetani kwa 100%. Uliye na hali hizi, jua kuwa huna maombi mengi. Hata kama unajua kuwa unaomba, basi jua kuwa maombi hayo ni machache au ni ya kurukaruka. Yaani leo umeomba, kesho hapana, au unaomba siku mbili au tatu au wiki au mwezi, na siku zingine unaacha au unaomba vibaya, yaani hujui ipasavyo kuomba, au ni maombi unayojilinganisha na wavivu wenzio. Kitabu hiki kitakufumbua macho, kitakusaidia njia rahisi za kuomba, kuzijua changamoto wakati wa kuomba na jinsi ya kukabiliana nazo, kujua maombi yasiyojibiwa, wakati ufaao kuomba, madhara ya kuomba na kuacha, jinsi ya kuwa na maombi mengi na kadhalika. Mimi nakutakia maisha mapya yenye maombi mengi yatakayoinua imani yako, mwili wako, yatakayonoa vipawa vilivyo ndani yako na kuyabadili kabisa maisha yako kwa 100%. Mwandishi ameishia hapo, na mimi msomaji wako ni mmoja kati ya watu ambao tumeanza kuishi maisha haya ya maombi mengi na kuona uhalisia na ukweli wa maneno haya aliyoyaandika nyuma ya kitabu hiki, ya kwamba kabla ya kuanza maombi mengi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao nahudhuria vichapo vya magonjwa, mawazo mabaya na hali mbaya za kila namna, na nilidhani kwamba duniani wote tunaishi hivyo, lakini kumbe kuna baraka kubwa ambayo iko na wanaishiriki watu wanaoishi kwenye maombi mengi.
Naam, kitabu hiki kimenisaidia sana na kimewasaidia mamia kwa maelfu ya watu duniani waliokisoma na kuanza kufata utaratibu huu wa maombi. NB, kila utakapona kitabu cha Nyakati wa Kwanza 20 mstari wa 9, ujue ni Nyakati wa Pili 20 mstari wa 9. Yaani kuna makosa ya kiuandishi ambayo badala ya kuandika Nyakati wa Pili 20 mstari wa 9 ilikuwa inaandikwa Nyakati wa Kwanza 20 mstari wa 9. Kimesanifiwa na kupigwa chapa na Mokon Printing Press, Dar es Salaam. Na namba zilizoandikwa hapa chini ni za wachapishaji na sio mwandishi wa kitabu. Hivyo hauwezi ukakipata kitabu kwa kupiga namba hizi hapa chini. Ili ukipate kitabu unaweza ukapiga namba zilizoandikwa humu ndani ya kitabu. Humu ndani ya kitabu kuna namba ambazo unaweza ukakipata kitabu. Nianze kukusomea maelezo yaliyoko kwenye huu kurasa wa kwanza kabisa ukifunua hapa. Anasema bila maombi mengi utachezewa sana, utatapeliwa sana, utapigika sana, utahangaishwa sana, na mwishowe utalishwa na kunyweshwa vichafu vingi na kuambiwa kuwa ndio upako au ufunuo. Huu ndio uhalisia unaoendelea sasa duniani. Watu wengi kwa kukosa maombi mengi wamekimbilia kwa manabii na mitume, wameombewa maombi ya kila namna, wamevunjiwa laana, wamekanyagishwa mafuta, wamepewa chumvi na udongo, wamepewa mafuta ya kunywa, wamepewa leso na vitambaa vilivyoombewa, wamepewa maji ya upako na vitu vingine vingi, lakini bado wamejikuta wanabaki kwenye mahangaiko ya moyo. Hii ni kwa sababu hawajajua kuwa wanachohitaji sio kuombewa au kupewa vitu vinavyonenwa kuwa vina upako, bali wanahitaji wao wenyewe kuanza maisha ya maombi mengi. Wanahitaji kuanza maisha ya maombi mengi yatakayoondoa kila hali mbaya kwenye mwili, ufahamu na maisha yako kwa ujumla. Mwandishi anaendelea anasema, imeandikwa kuwa nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, Luka 19:46, Wafalme wa Kwanza 8:33 hadi 40, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20 mstari wa 9, ambao tulishakwambia huku nyuma. Ukikuta imeandikwa Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20 mstari wa 9, ujue ni Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 9. Je, inatumika kwa sala kweli? Je, inatumika kwa sala kweli hiyo nyumba? Kwani vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waefeso 6:11 hadi 12 na Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Tumia kitabu hiki kuliokoa kanisa la Mungu, na pia kitumie kuongea na mmeo au mkeo au familia yako kwa ujumla, kwa kumsisitizia asome mara kwa mara, kwa kumsisitizia asome mara kwa mara, au arudie haya maelezo mara kwa mara, na kwa kumfafanulia mara kwa mara unayoelewa kuhusiana na maombi mengi, ili kumtoa katika mikono ya shetani. Kiujumla, ni maisha ya maombi mengi pekee ndiyo yanayoweza kukutoa kwenye mkono ya shetani moja kwa moja. Sio maisha ya kuombewa, sio maisha ya kupewa chumvi ya upako, sio maisha ya kupewa kitambaa cha upako, sio maisha ya kutabiriwa, sio maisha ya kuambiwa mema. Ni maisha ya maombi mengi pekee ndiyo yanayoweza kukutoa kwenye mikono ya shetani moja kwa moja. Hapa ndani kuna namba ambazo unaweza ukapiga kupata kopi ya kitabu, ambayo Ni 0769 01 5164, 0769 01 5164, au barua pepe mbarikiwamwakipesile@gmail.com, Mbeya, Tanzania. Kitabu kimeandikwa mwaka 2015 na mpaka sasa na rekodi clip hii mwaka 2021 tayari kimeshaponya mamia kwa maelfu ya watu waliosoma na kuanza kuishi sawa na yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki. Nikusomee yaliyomo au mada zilizoko katika kitabu hiki. Kwanza kabisa ni maombi yangu, yaani maombi ya mwandishi alivyokuwa anaandika hichi kitabu, anatamani nini kitokee kwa wasomaji. Baada hapo inafuata dibaji. Baada hapo inafuata utangulizi. Toka hapo inaanza sura ya kwanza ambayo ni nguvu iliyojificha katika maombi mengi. Kitabu hiki kilikuwa kiandikwi sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini baada ya utangulizi sura ya kwanza ni nguvu iliyojificha katika maombi mengi ambayo iko kwenye ukurasa wa kwanza. Sura inayofuatia ni maombi mengi hutufanya tuwe na shabaha ya mambo mengi au yote tuyafanyayo. Maombi mengi hutufanya tuwe na shabaha, tufanye mambo on target, tufanye mambo kwa on target, yani tukifanya ndilo linaloenda kutoa matokeo. Sura ya tatu, nukuu ya baadhi ya mahubiri yaliyohubiriwa live kutoka katika ibada zetu. Sura ya nne, maombi mengi ni nini? Sura ya tano, tunapokeaje majibu baada au wakati wa kuomba? Sura ya sita, je, inawezekana kukosa majibu kwa sababu nimeomba vibaya? Na kuomba vibaya ni nini? Sura ya saba, changamoto tunazokutana nazo tunapokuwa katika maombi mengi na jinsi ya kuzikabili hizo changamoto. Ni changamoto na namna gani ambavyo unaweza ukazikabili. Sura ya nane, kwa nini tuombe kwa dakika nyingi wakati wa ibada zetu? Kwa nini tuombe kwa dakika nyingi wakati wa ibada zetu? Sura ya tisa, ni wakati gani hasa ufaao kuomba? Ni wakati gani hasa ufaao kuomba? Huenda umekuwa na maswali kwamba muda gani unafaa kuomba. Je, ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, ni usiku? Basi haya yote unaweza ukayapata ndani ya kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Sura ya 10, je, kuna uhusiano wowote kati ya maombi mengi na kufunga kwingi? Je, kuna uhusiano wowote kati ya maombi mengi na kufunga kwingi? Sura ya 11, je, kuna uwezekano wa kulia unapoomba? Na je, kuna sababu za kulia unapoomba? Je, kuna uwezekano wa kulia unapoomba? Na je, kuna sababu za kulia unapoomba? Sura ya 12, kuna uhusiano wowote wa kuomba na kunena kwa lugha? Kunena kwa lugha ni nini? Je, kuna uhusiano wowote wa kuomba na kunena kwa lugha? Kunena kwa lugha ni nini? Sura ya 13, je, kuna sababu ya kuomba maombi mengi hata kama niko chini ya mchungaji anayekesha kwa ajili yangu? Sura ya 13, je, kuna sababu ya kuomba maombi mengi hata kama niko chini ya mchungaji anayekesha kwa ajili yangu? Sura ya 14, kuna sababu yoyote ya kuwa na maombi mengi ikiwa nina Roho Mtakatifu? Kuna sababu yoyote ya kuwa na maombi mengi ikiwa nina Roho Mtakatifu? Sura ya 15, kuna tofauti yoyote kati ya kuomba na kukemea? Sura ya 15, kuna tofauti yoyote kati ya kuomba na kukemea? Sura ya 16, je, kuna madhara yoyote ya kuomba na kuacha?
Yaani leo umeomba, kesho hujaomba, wiki hii umeomba, wiki ijayo hujaomba. Je, kuna madhara yoyote ya kuomba na kuacha? Sura ya 17, nifanye nini ili niweze kuomba maombi mengi? Nifanye nini ili niweze kuomba maombi mengi? Sura ya 18, sababu yoyote itakayokufanya ushindwe kuwa na maombi mengi ndiyo machinjio yako ya kuchinjia na kuchinjiwa. Yaani sababu yoyote itakayokufanya ushindwe kuwa na maombi mengi ndio itakayokufanya uwe na maumivu na waumize watu wengine. Ndio machinjio yako ya kuchinjia na kuchinjiwa. Sura 20, asante mhubiri kwa mafundisho yako haya yahusuyo maombi mengi. Sura inayofuata ni mapendekezo yangu, mapendekezo ya mwandishi. Sura inayofuata ni msimamo wangu, msimamo wa mwandishi juu ya maombi mengi, msimamo wangu. Na sura inayofuata ni baadhi ya shuhuda za watu mbalimbali baada ya kuanza kuwa na maombi mengi. Na mwisho ni kuhusu mwandishi. Nikutakia ufuatiliaji na usikilizaji mwema wa uchambuzi wa kitabu hichi cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Ninaamini ukifuatilia kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho wa ufafanuzi huu, utashiriki baraka kubwa ya maarifa mengi kuhusu maombi, na hatimaye ukianza maisha ya maombi mengi utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao utaonja baraka na uzuri mkubwa tunaoonja watu tunaoishi kwenye maombi mengi. Lakini zaidi ya hayo, ili uweze kuwa na maombi mengi, njia rahisi kabisa ni kufika popote lilipo tawi letu la Kikosi Kazi cha Injili. Kuna matawi maeneo mbalimbali. Hapa nilipo ni Dar es Salaam, makao makuu ni Mbeya ISYESYE. Hapa nilipo ni Dar es Salaam Kigamboni, Geza Juu. Makao makuu ni Mbeya mjini ISYESYE, nyuma ya stendi ya 88, nyuma ya shule ya Uwata. Ukitokea stendi ya 88 ukiwauliza bodaboda Kikosi Kazi cha Injili watakupeleka. Lakini ukitokea Kabwe ukipanda bajaji hadi ISYESYE madukani na ukauliza Kikosi Kazi cha Injili, basi watakupeleka. Lakini tuna matawi Songea maeneo ya Mshangano, tuna matawi Arusha, tuna matawi Chato, tuna matawi Mafinga, tuna matawi Kiwila na maeneo mengine mengi ambayo ukipiga namba za simu hapo chini unaweza ukapata tawi ambalo liko karibu na wewe. Kwa hiyo ukifika kwenye tawi lolote la Kikosi Kazi cha Injili utashiriki baraka kubwa ya maombi haya, kujifunza live moja kwa moja, na hiyo itakuwezesha kuondoa namna ya wewe kuona kama haiwezekani kuwa na maombi mengi. Kufika kwenye tawi lolote kutakuwezesha ushiriki baraka hii kwa urahisi zaidi. Lakini zaidi ya hayo, kitabu hiki kinapatikana kwenye mfumo wa soft copy na kwenye mfumo wa hard copy kwa bei hiyo hiyo moja. Tunaweza tukaagiza kwa njia ya basi au posta kwenda kokote Tanzania, na hata wengine wameagiziwa nje ya Tanzania kwenda Australia, Canada, Kenya na nchi nyingine. Kwa kinapatikana katika mfumo wa hard copy, bei yake ya kununua ni 10,000, lakini pia hata soft copy inauzwa 10,000. Kwa soft copy unatumiwa popote, lakini kwa hard copy unaweza ukaagiziwa kwa basi au kwa posta kwenda kokote duniani. Nikutakie neema nyingi, ufuatiliaji mwingi wa vipindi hivi vya uchambuzi wa kitabu cha Bila Maombi Mengi, na ukiweza kuhudhuria ibada katika matawi yetu ya Kikosi Kazi cha Injili, ninaamini utashiriki baraka kubwa na hautajuta kutumia nauli yako kuelekea kwenye tawi la Kikosi Kazi cha Injili. Hautajuta kuhudhuria hiyo ibada, hautajutia muda wako, Na utaona umefanya moja kati ya kitu ambacho ni cha maana zaidi katika maisha yako. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen.